Karibu mtazamaji wa Wednesday Night Live katika muda mwafaka kabisa kuweza kufahamu yale ambayo yanajitokeza katika michezo ya aina tofauti tofauti. Na leo hii inakuwa ni siku maalum kuelekea katika fainali za kombe la shirikisho ambazo zitafanyika kule Arusha tarehe 2, ambapo timu ya Mtibwa Sugar watakuwa wanaonyeshana umwamba na timu ya Singida United. Arusha hakukaliki, kutakuwa ni moto kuotea chini. Na hili ndio limenifanya leo hii nipate fursa na bahati ya kuweza kuwa na watu wawili maalum kabisa. Maalum wao ni kwamba mmoja alikuwa kiongozi wakati ndio michuano hii inarudi kwa mara nyingine tena na timu yake kuweza kuchukua ubingwa wa michuano hiyo, lakini mmoja akiwa ni mchezaji ambaye amecheza kwa mafanikio makubwa katika klabu ambayo iliweza kuchukua ubingwa huo. Namaanisha kwamba hapa nipo na Dr. Jonas Chiboroa pamoja na Saimon Happygod Msuva. Dr.
Naam.
Salamu alaikum.
Waalaikum salam. Hali yako bwana?
Salama za siku bwana.
Safi kabisa.
Karibu.
Asante.
Umepotea sana.
Ya, majukumu yamekuwa mengi. Majukumu mengi. Lakini umenitupa pia.
Lakini ninachofurahia leo ni kwamba kuna jambo ambalo ulikuwa unalizungumza muda mrefu sana na kwa mara ya kwanza toka lifanikiwe.
Ndio. Ndio.
Maana kuna wakati mwingine ulikuwa unanikimbia hutaki kuniambia ukweli. Mpaka Saimon alivyosaini mkataba wake wa kwanza ule uliingia magumashi, wa pili, lakini ukasema sifi moyo, hata Morocco napo ni 80% ya Ulaya.
Ndio. Yeah.
Saimon, karibu sana.
Asante.
Mambo vipi?
Safi kabisa.
Au turudi kile maana kule mnasalimiana vipi kule Morocco? Ni salamu alaikum ya kawaida au Kifaransa?
Kule hiyo ni kawaida. Hiyo salamu aleikum kawaida, na kuna salamu zao wenyewe kama huku Tanzania unavyosema mambo poa. Kuna salamu zao, kule salamu zao bwana anaweza kukusalimia tu lebesi biheri kushibiheri. Yani ni kama salamu, yani kwamba mambo poa huko vizuri. Yani hivyo yani ni salamu ambayo nishaizoea hata mimi mwenyewe. Unajua yani wamenibadilisha, nimejikuta mimi mwenyewe nakuwa niko kama wao.
Kwa hiyo ushakizoea zoea, yani angalau hotelini, dukani, wapi wapi upate shida.
Yeah, of course kuna vile vitu vya kuongea hapo kwa papo, na kama unahitaji kitu havinishindi kiukweli, kwa sababu toka nimefika pale na sasa hivi na 7 month, kwa hiyo ni kitu ambacho vitu vya pale tayari nimeshaanza kukopi navyo, kwa sababu muda mwingi nakuwa niko na wachezaji. Kwa hiyo wale wachezaji vitu wanavyoviongea nakuwa navisikia. Kwa hiyo kuna vitu vichache baadhi ambavyo nimeweza kuvishika kiukweli na navijua. Yeah.
Na uzuri wa Msuva mimi nafahamu kwamba ulikuwa unapenda sana mziki Bongo Flava. Kwa hiyo kuvishika hivi vitu kama mistari ni kitu chepesi kabisa.
Kawaida.
Ya, karibu sana lakini unajisikiaje kuwa katika studio za Azam TV? Mara nyingi ulikuwa unakuja unafanya promo tu na unaondoka.
Yeah, ni kweli. Ya, ni kweli. Kwanza nimefurahi kwa sababu ni kitu ambacho cha kwanza najivunia. Unajua nyumbani ni nyumbani. Unajua unavyokuwa kule kwa watu, interview kama hizi zinakuwa zipo, zinakuwa ni chache. Alafu ukiangalia wenzetu wale bwana, lugha yao kiukweli ni ngumu. Lugha yao unajua wanaongea Kiarabu na Kifaransa. Na ukiangalia sisi wa Tanzania bwana, tusidanganyane, tunatumia sana Kiswahili, Kiingereza ndo hivyo tunajuana wenyewe. Lakini kikubwa ambacho mimi pia nashukuru kwa upande wa Azam TV ni kitu ambacho kwanza mnazidi kutoa support kwa michezo, yani michezo na vitu vingine tofauti tofauti, kwa sababu nikizungumzia michezo sio kwenye mpira tu, hata katika basketball kuna vitu vingine pia. Kwa hiyo mimi kwa upande wangu nimefurahi na ni mara nyingine kwangu, hii ni mara ya pili kwangu kuja hapa Azam. Kwa hiyo nimefurahi. Mara ya kwanza nilikuja hapa niko Yanga. Sasa hivi nashukuru Mungu kiukweli, Mungu mkubwa. Nimetoka Morocco nimekuja hapa, nafikiri mara ya tatu nikija hapa nitakuwa niko sehemu nyingine.
Do, bwana. Wacha nikupige makofi kwamba vision yako bado inaangalia kule.
Yeah, naamini Mungu yupo. Yeah, bado naangalia mbali.
Safi sana. Dokta, tuna mengi sana ya kuongea na ninachofurahia au uwepo wenu hapa, nataka niwapeleke katika kile ambacho kinatokea weekend hii.
Ndio.
Saimon, umekuwa nje ya nchi muda mrefu, lakini najua unafuatilia, unafahamu vijana wanachipukia na vile vile una clinic. Wewe ni mmoja kati ya wachezaji wachache ambao wanatoka nje na kuamua kuja kutoa kile ulichonacho kwa vijana ambao wanakuangalia kutaka kufikia pale ambapo wewe upo. Hilo tutalizungumzia, lakini kwa muda huu basi hebu tuangalie michuano ya Azam Sports Federation Cup kwa sisi kama Azam TV ambao ndio waandaaji pamoja na wadhamini, nini ambacho tumekifanya na nini ambacho ni jicho letu kuelekea fainali hizo. Director of Production Yahya Kimaro nipo naye kwa muda mfupi ambao nilikuwa naye, ameweza kuzungumzia yale ambayo Azam TV imeyafanya, changamoto na inatazamia katika michuano hii ya Azam Sports Federation Cup.
Ukitazama Azam Sports Federation Cup, michuano ambayo sasa tunakwenda katika awamu ya tatu au tunakwenda katika mwaka wa tatu, Tukiwa tunashiriki tukiwa ni kama wadhamini katika upande wa kurusha matangazo, lakini tukiwa ni wale ambao wanabeba jina la Azam Sports Federation Cup. Utaona ni fahari kubwa sana kama taasisi, lakini ni fahari kubwa sana kwa mpira wa Tanzania. Leo unaizungumza Azam Sports Federation Cup, tunakwenda kutazama fainali ya kwanza ya kipekee ya ushindani. Tunakwenda kuwaona Mtibwa wanacheza na Singida, timu ambayo imepanda daraja katika msimu wa kwanza, imekuwa na mafanikio makubwa sana chini ya mwalimu Hans van der Pluijm na wakicheza kandanda zuri sana. Kwa hivyo utaona toka tumeanza tukiwa na timu za daraja la nne ambao walionyesha ushindani mkubwa sana. Tumekuja timu za daraja la kwanza zilikuwa ni kikwazo kikubwa sana katika michuano ya safari hii. Si tu hivyo, tumewaona vigogo wengi, na tukikumbuka mechi ambayo Simba aliondoshwa pale katika uwanja wa Azam Complex, wengi hawakuamini. Na hali imekuwa hivyo hivyo mpaka tumefikia hatua hii ya fainali. Kwa hivyo utaona ni mageuzi makubwa sana katika michuano hii, tukizungumzia ushindani, heshima na umuhimu wa kipekee ambao vilabu vya Tanzania vimeonyesha. Maana watu wengi wamekuwa na dhana kwamba inawezekana tu timu ndogo zikicheza na timu kubwa katika namna, katika hatua hizi wamekuwa na tabia ya kukamia. Si kukamia, huo ndio uwezo na ndio mpira na ndio ladha ya mpira siku zote. Mpira usitegemee wewe utakuwa ni wa juu tu katika anga hizo siku zote, au wewe utakuwa tu ni wa chini. Watu wengi Arusha wengine wameweza kumzungumza bingwa, lakini sasa sisi kama taasisi na sisi kama wenyewe ambao ndio tunabeba jina, tuweze sisi kuambia Watanzania huyu ndiye anazungumza sana. Lakini ni fainali ambayo ni ya kipekee sana, ni fainali ambayo Watanzania hawapendi, hawapaswi kuikosa, na hasa familia ya mpira wa Tanzania. Kwa hivyo katika kiwango cha kuhitimisha mafanikio, nikikamilisha na sehemu yako ya kwanza ya swali Patrick, ni kama tunategemea kabisa katika fainali hii safari hii tutaweza kuona mafanikio ya Azam Sports Federation kwa mara ya kwanza kumpata bingwa ambaye hatokani na zile kambi kubwa za ushabiki wa mpira Tanzania, na hii itakuwa ni hatua kubwa sana katika soka letu na pengine uwakilishi wa kipekee katika mwaka unaokuja wa michuano ya shirikisho la kabumbu barani Afrika. Changamoto kubwa sana ya kwanza ambayo nilipenda kuizungumza kwa upana na kwa uwazi wake ni vyombo vya habari wenzetu. Vyombo vya habari vingi bado havitaki kuitambua hii michuano kwa jina lake halisi. Wengi wamekuwa wakiita FA, wengi wakiita kombe la TFF, na wengine wakiita jina lao wenyewe ambao wanajisikia. Kuna wengine bado wanaona ukakasi kulitamka jina Azam Sports Federation. Ni tofauti sana kama ilivyo katika Vodacom Premier League. Inawezekana pengine kwa kuwa anayebeba jina la shirikisho hili ni miongoni mwa familia ya vizazi vya nyumba za habari Tanzania, sifahamu. Lakini tatizo kubwa sana ni hili. Mengine ni ya kiuendeshaji ambayo ni ya ndani sana, na kwa nafasi hii tu niwahakikishie Watanzania wale ambao pengine hawakupata kile ambacho walikitarajia katika michuano hii. Haya yanatokana pengine na mapungufu yetu sisi kati yetu ndani, sisi na wabia wenzetu ambao ni shirikisho la kabumbu Tanzania. Mambo haya ambayo tutakaa baadaye kikao kikubwa kati yetu sisi na wao, tutayazungumza kwa pamoja na tutafikia pahala tutakwenda kuweza kuyaweka sawa, na mwisho wa siku tuweze kufanikisha. Kubwa tu ambalo ni changamoto ya kipekee ambayo iko nje ya sisi na iko nje ya shirikisho ni viwanja. Tuna tatizo kubwa sana la viwanja Tanzania, lakini tuna watu wengi wanapenda mpira, tuna taasisi ambazo zinasimamia viwanja hivi na viwanja vingi ni mali yao. Ni wakati mzuri sasa taasisi hizi na zenyewe sasa zikachukua jukumu la kipekee. Na tukizungumza leo tunazungumza katika siku au siku ya Jumatano mzuri ambao tayari Chama cha Mapinduzi kina katibu mkuu mpya, Bwana Bashiru Ally. Amekupitia fursa hii ya michezo, sisi kama wana michezo pia tuchukue nafasi hii kumpongeza sana katika nafasi hii ambayo ameweza kuchaguliwa na chama hiki, lakini tukitegemea kwamba katika ajenda zake zile ambazo ataziorodhesha kuweza kuzifanyia kazi katika mwaka huu ambao ana changamoto kubwa. Michezo ni ajira, michezo inaliingizia taifa fedha, michezo ni utalii, michezo ni sehemu kubwa ya uchumi wa taifa. Kwa hivyo kama katibu atazame pia viwanja vya soka katika nafasi yake, ili basi mwisho wa siku vingi viwe rafiki na miundombinu yake iwe rafiki kwa ajili ya kuweza kurusha mpira. Na katika mwaka unaokuja sisi tumejitazama zaidi katika ubora. Ubora ni siku zote sisi kwetu ni ubora, kama inavyozungumza falsafa na kauli mbiu ya mwenyekiti mtendaji wa makampuni yetu ya Said Salim Bakhresa. Yeye siku zote anazungumza, anasema hatuna namna yote ya kujimithilisha au ya kutoa namna yote ya kucompromise katika quality. Quality ni jambo la msingi sana katika taasisi yetu.
Kwa hiyo katika mwaka unaokuja, mtazamo wetu mkubwa, malengo, nia na makusudi ni kuendelea kuboresha vifaa tunavyovitumia katika kuzalisha mpira. Vinachoka, lakini watu pia wanaofanya kazi wanachoka, lakini pia teknolojia inakuwa inaongezeka na dunia inakimbia kwa haraka sana. Kwa hivyo mtazamo, lengo na makusudi ni kuhakikisha sisi kwa ushirikiano na wabia wetu ambao ni Shirikisho la Kabumbu Tanzania, tunakaa pamoja, tunaweka mbinu endelevu ambazo zitatusaidia kuweza kuongeza maarifa ya watu wetu, lakini pia kuweza kutanua zaidi uzalishaji ambao utakuwa pengine umechangiwa kwa sehemu kubwa kama wabia wenzetu ambao nimewazungumza, chama kitaweza kuboresha viwanja vyake. Tukawa na michuano ambayo inachezwa katika viwanja vizuri, lakini pia inaonyeshwa kwa teknolojia nzuri na inashughulikiwa na watendaji ambao pia wana uwezo mpana wa masuala ya uzalishaji katika television. Kwa hiyo sisi tunaitazama hilo katika lengo hilo, lakini pia tunatazama katika lengo la kuendelea kufanya mpira kuwa na changamoto sana. Kwa hivyo lengo ni kuhakikisha kwamba timu zote hizi zinapata nafasi sawa ya kuweza kuonyeshwa katika luninga. Maana siku zote unavyoweza kuonyeshwa ndio unapata mashabiki wengi, lakini pia unaweza kuonekana uwezo wako na watu kutambua uko wapi. Kwa hiyo tukifanikisha hili katika mwaka unaokuja, tutakuwa tumepiga hatua kubwa sana katika kuendelea kuipa support michuano ya Azam Sports Federation Cup. Kauli mbiu yetu kubwa imekuwa tunasema safari tutaelewana. Tunapokuja Arusha tutaelewana. Ni nafasi ya kipekee sana kwa wakazi wa Arusha, ni nafasi ya kipekee sana kwa kanda ya kaskazini. Hakuna zawadi pekee katika eneo hilo kama kuwaletea fainali za michuano ya Azam Sports Federation Cup. Kwa hiyo watu wa Arusha tujitokeze kwa wingi, watu wa Kilimanjaro tujitokeze kwa wingi, watu wa Manyara tujitokeze kwa wingi kwenda kusupport vijana wa Mtibwa wakiwa wanakabana koo na vijana wa Singida. Hatujui nani atakuwa bingwa, lakini ninyi mtakuwa mashuhuda wazuri ili mwisho wa siku aweze kutawazwa bingwa ambaye atapeperusha bendera ya Tanzania katika michuano ijayo la kombe la shirikisho barani Afrika. Tunasema Arusha, salute.
Ni Director of Operation Yaya Kimaro akizungumzia kuhusiana na yale ambayo Azam TV imeyapitia na imeyaona katika michuano ya Azam Sports Federation kwa msimu huu, lakini pia kwa yale ambayo yatajitokeza kwa msimu uliokuja, matayarisho na changamoto. Nirudi kwako Chiboroa pamoja na Msuva. Msuva, katika kitu ambacho kimeonyesha msisimko mkubwa katika michuano ya mwaka huu ni fainali au nusu fainali kutokuwa na timu kubwa. Yaani timu kubwa kwa sasa hivi tunavyozungumzia Simba, Yanga pamoja na Azam FC. Timu ambayo imepanda daraja kwa mara ya kwanza Singida United wamekutana na wakongwe wa ligi timu ya Mtibwa katika fainali. Lakini kuna maelezo ambayo yanaonyesha kwamba timu kama ya Simba walivyofungwa na timu ya Green Warriors pale uwanja wa Chamazi ulikuwa mtafaruku. Lakini baadaye nayo yanakuja yale, Singida anakuja kumuondoa Yanga, Mtibwa anakuja kumuondosha timu ya
Azam.
Azam.
yeah, exactly. Lakini huko kuna misukosuko, Ihefu sijui nani wamezikamia sana. Wewe labda kwa kumbukumbu kwa miaka yako ile miwili, unadhani kwa nini hizi timu ambazo ziko katika madaraja ya chini zinatoa upinzani wa hali ya juu kwa timu hizi?
Mimi cha kwanza naweza nikazungumzia, unajua katika competition lazima kuwe kuna kitu fulani ambacho kila timu inahitaji kufika malengo yake. Unajua hizi timu zetu kubwa tatu, Azam, Simba na Yanga, unajua mimi naonaga concentration yao inakuwaga mara nyingi sana inakuwaga kwenye ligi. Yaani ndio inavyokuwa hivyo automatically. Kwa hiyo mimi kwa upande wangu naweza nikasema kwamba mimi nilicheza kweli na haya mashindano pia yana uzuri wake. Na kingine ukiangalia mimi wakati nacheza kweli tulikuwa tunahitaji tucheze FA, tunahitaji tucheze na ligi, na mechi zinakuwa ziko karibu sana. Na ukiangalia mechi za Simba, Yanga, Azam sometimes wanakuwa hapo kwenye mashindano labda ya Champions. Kwa hiyo inakuwa inawabana kwa nafasi, labda nafasi zinakuwa ndogo sana. Kwa hiyo wanajikuta muda mwingi wanafikiria labda wacheze Champion na ligi, ambayo wanajikuta ili kombe lingine la FA inakuwa waliangalii sana. Lakini pia kwa upande mwingine pia linasaidia kwa sababu timu kwanza inakuwa inapopata lile kombe inakuwa inasaidia kuonekana, yani muonekano mzuri wa timu kwamba tulishachukua msimu fulani na msimu fulani ili kombe na tulichukua kombe fulani labda tulichukua ligi kuu. Kwa hiyo mimi kwa upande wangu naweza nikasema kwa sasa hivi timu zilizoingia pia ni nzuri finali. Nikizungumzia Singida, Singida ni timu nzuri na ina wachezaji wazuri. Japo ilipanda na imeonyesha ushindani mkubwa kiukweli katika ligi sasa hivi.
Na kwa upande wangu mimi naweza kusema fainali itakuwa aina yake hiyo siku. Siwezi kuzungumzia sasa hivi kwamba nani atafungwa au nani atashinda, lakini Mtibwa kweli ni timu kongwe, ni timu ambayo watu wanaijua na ni timu ambayo ina wachezaji tofauti tofauti, anaingia huyu anatoka huyu, na ile timu inajulikana. Ni timu ambayo ni kama inakuza vipaji. Kwa hiyo mimi naamini hiyo siku ya fainali sijui itakuwaje, lakini kiukweli wameonesha upinzani mkubwa, na ukiangalia timu kubwa zote kweli hazipo, Azam, Simba, Yanga. Ukizungumzia Azam ni timu kubwa, Simba ni timu kubwa, Yanga ni timu kubwa, lakini kwa upande wangu siwezi jua maandalizi yao yalikuwaje, wametoka. Unajua kila kitu kina maandalizi yake. Kwa hiyo waliojiandaa vizuri wamefika fainali. Kwa hiyo tusubiri hiyo siku ambayo inataka kuchezwa.
Msuva, bado kuna vitu fulani nitakuuliza kwa sababu najua umecheza na Dilunga, nitakuuliza wakina wote umecheza nao. Dokta, wewe katika kipindi cha uongozi ndio kombe hili lilikuwa linarudi baada ya muda mrefu kutokuwepo, na Yanga ikafanikiwa kuchukua kombe hili kwa mara ya kwanza na imechukua ubingwa wa ligi kuu ya soka Tanzania bara, ikachukua ubingwa wa kombe hili la Azam Sports Federation na ikaachia sehemu moja hili na hili ikampa Azam nafasi ya kwenda kushiriki katika mashindano ya kimataifa.
Ndio.
Mtazamo wa miaka hii mitatu na kile ambacho umekiona katika michuano hii mwaka huu.
Ya. Kwa kweli kwanza mtazamo ambao nimeuona ni kukosekana kwa kujiandaa kwa timu kubwa. Hizi timu kubwa kwa maana Yanga na Simba kwenda kucheza katika hii mechi. Japokuwa kwangu mimi Azam Cup imeleta dimension moja muhimu sana katika Tanzania ambayo watu tunaweza tusione umuhimu wake leo hii, lakini baada ya muda fulani tutakuja tuone umuhimu, especially hizi timu ambazo tunazitegemea kuja kutuwakilisha kwenye mashindano makubwa zitaichukulia mashindano seriously. Kwa sababu Tanzania hususan pale tulipokuwa tuna timu 16, mashindano yalikuwa ni machache sana, mechi zilikuwa ni chache. Kwa hiyo tunapokwenda kwenye mashindano makubwa always tunakuwa na tatizo moja kubwa kwamba hatuna match fitness ukilinganisha na timu ambazo zinatoka kwenye mashindano. Kwanza timu inakuta 20, kuna mashindano mengine mawili ndani na bado zinashiriki mashindano mengine makubwa ya Afrika. Kwa hiyo kwetu ilikuwa ni changamoto, na niseme tu kitu ambacho ningependa kukiona tuongeze hata ikiwezekana idadi ya timu ambazo zinatakiwa kushiriki kwenye Azam
Sports Federation Cup.
FA, sio?
Yeah.
Hii itasaidia sana kwa ajili ya kuzisaidia timu zetu, na tunachokiona mwaka huu ni challenge. Na mimi nimekuwa nikiwaambia watu kwamba sometimes unapokuwa na timu au kiongozi wa klabu, kumbuka kwamba wachezaji ulionao wametoka kwenye vilabu fulani huko, na ukumbuke kwamba unapokuwa na timu nzuri haina maana kwamba huko kwingine hakuna timu nzuri. Tumeona mechi yetu, mechi kati ya Simba na Green Warriors. Tuliona mechi kati ya Yanga na Ihefu, wote mnakumbuka. Na mimi nilikuwa Mbeya, nilikuwa naongea na mashabiki wananiambia, kaka, timu yenu mngeileta Mbozi mngejua sisi ni nani, kwa sababu hapa hatuna mashabiki, mashabiki wetu wako kule.
Aha. Wakombozi.
Kwa maana hiyo ni kwamba tulipochezea Mbeya bado wale jamaa walikuwa wako ugenini na bado mechi ilikuwa ngumu kiasi kile. Sasa unaweza ukaelewa, lazima tukubaliane kwamba function ya mashabiki nayo huwa ni muhimu sana kwenye kuisaidia timu kupata matokeo.
Yeah.
Kwa hiyo nataka kusema ni kwamba Azam FA imetusaidia kuonyesha kwamba kumbe Tanzania hatuwezi tukawa tuna rely kwenye Premier League peke yake kuangalia wachezaji. Tuna sehemu nyingi sana ambazo tunaweza tukapata wachezaji wazuri, kwa maana kutengeneza timu zetu za taifa za vijana, vitu kama hivyo. Na kama ufahamu, nasikia kwenye setup ya timu za vijana kuna vijana wengine wameonekana kupitia mashindano haya. Kwa hiyo bila ya mashindano probably vijana wasingeweza kuonekana. Kwa hiyo ninachosisitiza tu ni kwamba competition hii iongeze wigo, iweze ku unearth vipaji zaidi.
Yeah.
Yeah.
Simon, nimesikia busara za dokta hapa.
Ndio.
Nikugusia pale swali kuhusiana na Dilunga. Mlicheza na Dilunga.
Ndio.
Na kipindi hiko utata ulikuwa mkubwa hasa kwako Saimon, ukihusishwa na rangi nyekundu sana wakati huo. Huyu sio wa huku.
Lakini uliprove kwa kufunga goli ambalo lilionyesha kwamba huyu ana machungu. Dilunga alikuja katika kipindi kile akacheza Yanga na akaondoka na akaonekana kama kiwango kimeshuka, akazunguka. Lakini Dilunga sasa hivi katika michuano hii ndio mchezaji nyota, lakini sio hapa, hata kwenye ligi mechi zinamalizika Dilunga anaonekana kuwa katika kiwango cha juu.
Ndio.
Sasa mechi pia ambayo tunaiangalia, Singida United wamekuwa na wachezaji au ni timu ambayo ilisajili wachezaji bora kutoka katika ligi mbalimbali, Rwanda tukizungumzia pamoja na kule Zimbabwe. Na Mtibwa kama ulivyosema ni timu ambayo imekuwa ikikuza vipaji au ikichukua vipaji au wachezaji wengine ambao wanaonekana wamechoka, wanarudi pale, wanakuwa reshape, wanarudi hapa.
Yeah, ni kweli.
Kasi ya Dilunga, unadhani Singida wanaweza wakaizuia kwa mstari kwa aina gani?
Kwanza naweza mimi Dilunga unajua ni mchezaji ambaye kwanza nimekuwa naye. Yaani nikizungumzia Dilunga ni mtu, yani ni best friend kwa sababu muda mwingi mimi Dilunga nimeishi naye nilivyokuwa kabla hata Yanga, nilikuwa huko before, nilikuwa naishi naye katika academies. Tumecheza wote na tumeweza kufika tena kwenye hatua nyingine mpaka ligi kuu tumekutana. Kwa hiyo Dilunga mimi kwa upande wangu nasema ni mchezaji mzuri. Ni mchezaji mzuri sio kwa sasa hivi tu kwa sababu anafunga. Mimi namwamini Dilunga ni mchezaji mzuri na siwezi kumsifia sana kwa sababu nimeishi naye na watu wengi wanamuona, na ukiangalia hata sasa hivi performance yake, japo niko mbali lakini nakuwa naangalia Azam TV kwa sababu nimejiunga kwenye simu, huwa naona mechi nyingi ambazo zinachezwa huko. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye kwa kweli sasa hivi ameonyesha kiwango fulani ambacho kila mtu ambaye anapenda mpira, ambaye anafuatilia mpira ameona kiwango cha Dilunga. Na mimi naamini katika mpira mtu yoyote anayeangalia anasema huyu yuko vizuri sasa hivi. Dilunga kiukweli yuko vizuri na ana msaada mkubwa Mtibwa, japo anashirikiana na wenzake, lakini yeye kama yeye sasa hivi amekuwa main kwenye timu. Ni mtu fulani ambaye anaamua mechi. Imefika kipindi sasa hivi yani amekuwa anafunga. Unajua Dilunga sio mfungaji sana kiukweli, ni mtu fulani ambaye mimi nishazoea Dilunga ni midfield ambaye anapiga pasi, anakaba, lakini sasa hivi nashangaa kocha anamchezesha namba 10 na anafiti vizuri.
Mtu wa kutoka.
Kwa hiyo mimi kwa upande wangu siwezi kumshangaa sana. Kikubwa ni uvumilivu. Nilikuwa naye Yanga, matatizo tu madogo madogo akaweza kutoka Yanga, lakini mimi naamini katika mpira unajua ni mzunguko. Tuko pale pale tu. Ametoka Yanga, ameenda Mtibwa, lakini huwezi jua ya Mungu mengi atarudi tena Yanga au ataenda kucheza timu nyingine yoyote. Kwa hiyo kila kitu ni malengo na yeye naamini ana malengo yake. Lakini kwa Dilunga kiukweli hata hiyo mechi ambayo iko mbele yake wanajiandaa na Singida ni mechi nzuri, japo hata Singida pia kuna wachezaji wazuri, lakini kwa upande wangu mimi naweza nikamzungumzia Dilunga ni mchezaji ambaye ameonyesha kiwango kizuri hiki kipindi cha sasa hivi.
Saimon Msuva akimzungumzia pacha wake wa utotoni Dilunga na kile ambacho anaweza akakionyesha. Ukumbuke kwamba Arusha hata Saimon Msuva atakuja, alikuwepo kuangalia mechi ya mwisho ya ligi Yanga wakicheza na Azam FC, lakini pia anakuwepo katika mechi ya fainali. Kwa sasa tupate mapumziko mafupi, tutakaporejea tutaendelea kuangalia kidogo kuhusiana na Azam Sports Federation, lakini kwa undani zaidi maisha ya Msuva katika soka la kulipwa kule nchini. Tumerejea ndani ya Wednesday Night Live, na kama ambavyo ulikuwa ukiangalia pale mapema ukiwa na Patrick Nyembera, wageni wangu ni Dr. Jonas Chiboroa pamoja na striker wa Tanzania anayekipiga kule nchini Morocco, Saimon Happygod Msuva. Tukizungumzia Azam Sports Federation Cup ambayo fainali yake itakuwa kule Arusha siku ya tarehe 2. Arusha panawaka moto na moto huo unakuja na timu nzima ya Azam TV. Lakini kwa sasa basi najua wengi mngependa kufahamu kile ambacho Saimon Msuva anafanya wakati wa mapumziko yake baada ya ligi kwa kwenda katika msimu wa mapumziko pamoja na Dr. Jonas Chiboroa. Wengi wamekuwa hawaifahamu kampuni yako. Unajua kwa muda mrefu hapa kumekuwa kuna namba kubwa sana ya mawakala. Sasa niweke kwa lugha gani? Kuna mawakala, kuna maagent, kuna watu wakati. Yaani kuna vitu vingi sana hapa. Au naona Msuva anacheka, kashakutana navyo vingi sana.
Intermediaries.
Yani kuna watu wengi, mameneja na vitu kama hivyo. Lakini nia halisi ambayo ilifanya mwanzishe kampuni na kampuni hiyo sasa imeanza kuonyesha. Najua mlikuwa na wachezaji wa ndani, lakini sasa mmeanza kutoa wachezaji nje ya Tanzania.
Sisi lengo letu kuanzia mwanzo, na actually hii inafuatwa nyuma 2004 tulipoianzisha rasmi. Lengo letu sisi ilikuwa ni kukuza vipaji na lengo letu sisi ilikuwa ni kudominate local football ya Tanzania, ambayo kwa kiasi fulani tumefanikiwa, kwa sababu unaweza ukataja timu chache sana ambazo hakuna mtoto ambaye alipitia mikononi mwetu sisi. Kwa wapo wachezaji wengi tu ambao tunao, lakini tumeendelea pia kuwafuatilia Kwa karibu, ambao wako wenye utayari, kwa sababu unajua football development ni education. Kwa hiyo unapofundisha mtu akikuelewa, anajua that's my best teacher, acha niendelee kumsikiliza kinachoendelea, unampa guidance, anafika anapokwenda. Kwa hiyo baadaye tukaamua kuformalize hii kitu tuiweke ili iweze kuwa na msaada zaidi. Kwa hiyo ndipo hapo unaona kwamba tunaamua kuwa manage hawa vijana na kuwatafutia possibilities waweze kwenda sehemu nyingine ambako wanaweza wakaishi kutokana na talenta zao walizonazo. Kwa sababu mfano mmoja ni huyu very good footballer, na inafikia wakati unaona kwamba japokuwa anafanya ndani anapata accolades zote za maana nchini, mchezaji bora, kiatu mfungaji bora, sijui na nini, timu za taifa kila cup anaitwa, lakini kwa sisi tunajua maendeleo ya mpira, ligi yetu bado ni weak sana. Kwa hiyo ukimuona mchezaji unasema kwamba yuko timu fulani kubwa, unalizika na mambo hayo, haisaidii. Hata mchezaji mwenyewe anayejielewa anaelewa kabisa kwamba hapa bado sijafika na ninahitaji kwenda sehemu nyingine. Amekwambia kitu kimoja mwanzoni wakati unaanza kwamba nilikuja hapa nikiwa bado Yanga, nimekuja leo nikiwa Morocco, labda siku nyingine utanialika hapa nikiwa sehemu nyingine. Kwa hiyo unaweza ukaelewa ana ambition kwamba mimi katika kazi yangu ninayoifanya niende sehemu fulani. Hata mimi mwenyewe, mimi ni mwalimu chuo kikuu, nilianza nikiwa na masters na PhD, natakiwa niwe senior lecturer, nikitoka hapa niwe professor, hivyo sio? Kwa sababu nina ambition pia za kuendelea. Kwa katika kazi unayoifanya lazima uwe na ambition. Hata wewe mwenyewe huwezi kuwa program leader mpaka milele. Najua unajua kabisa nikitoka hapa nitafanya kitu fulani. Kwa hiyo this is what we do, na tukimuona kijana kama huyu anatuinspire zaidi kufanya kazi ili tuendelee kuwa nao vijana kama hawa wengi ambao at least tutakuwa tunaonekana kwamba tuna mkono wetu tujaribu kufanya kitu fulani katika process hii.
Msuva, muda mrefu sana ilikuwa ni kilio ambacho hakitoki mdomoni kwako, lakini sura yako ilikuwa inaonyesha kabisa kwamba mimi jamani, sasa nataka nitoke hapa niweze kupata kingine. Vipingamizi ni jambo la kawaida sana katika soka la Tanzania. Kufika kwako Morocco, kukubali kwako kwenda kucheza Morocco, wao kuna maswali mawili: unajuta au unaona ulichelewa?
Kwanza katika maisha kila mtu anakuwa na future yake. Nikizungumzia maisha kwamba mimi nazungumzia maisha yangu ya mpira. Maisha yangu ya mpira kweli nimepita sehemu nyingi huko nyuma mpaka nimekuja nimefika Yanga. Kwa sababu huwezi ukacheza huko chini ukasema natamani kwenda kucheza labda nje, inakuwa ni ngumu.
Nje?
Pia kila mchezaji anakuwa na bahati yake, inawezekana pia hilo. Unaweza usicheze Tanzania na ukacheza nje vile vile. Lakini mimi ilikuwa malengo yangu nicheze, lakini nifike Yanga, Simba au Azam. Ndio ilikuwa malengo yangu. Na Mungu akanijalia kweli nikaweza kufanikiwa kufika Yanga. Yanga, ukizungumzia Yanga kwa Tanzania ni timu kubwa sana. Timu kubwa na timu kongwe na wamepita wachezaji wengi huko nyuma mpaka sasa hivi waliokuwepo. Kwa hiyo mimi kwa upande wangu kwanza nasema sikuchelewa. Nikisema nimechelewa nitakuwa na kufuru Mungu. Mungu naye ana mipango yake. Alipanga kwamba mimi nitoke kipindi kile nilichotoka ndio kile kile ambacho kimepangwa. Lakini watu wengi kiukweli walikuwa wanasema Saimon, now it's finished, unahitajika uondoke kwa sababu umeshaisaidia Yanga, umeshaonekana cha kutosha, inabidi sasa hivi ukaoneshe tena sehemu nyingine. Nikasema itafika na nitatoka. Na ukiangalia Yanga wanasema wachezaji sijui hawatoki, ilikuwa ni matatizo hapa na hapa, hajawahi kutoka mchezaji yoyote. Nikasema mimi ndo nitakuwa mchezaji wa kwanza kutoka Yanga. Unajua ukihitaji kutaka kitu na ukionesha, hata uongozi wako pia wanakusupport. Unajua Yanga mimi pale nilikuwepo, na ukisema uongozi na maana wale viongozi wangu ni kama baba yangu tu nyumbani. Kwa hiyo ni kitu ambacho nimeongea nao kwamba mimi jamani nimepata timu, na ukiangalia kipindi hicho ambacho mimi nataka kuondoka alikuwepo ya Dr.
Dr. John.
Chiboroa, alikuwa pale ni kama katibu, na ukiangalia ni mtu ambaye mimi mwenyewe pia amenilea huko nyuma katika mipira yetu ya academy, amenifundisha mpira. Kwa hiyo ni kitu ambacho ikawa ni rahisi kwangu kumuelekeza kitu ambacho kipo. Akasema sawa, nitaongea na viongozi, na aliweza kufikisha hilo swala na viongozi waliweza kulipokea, japo kulikuwa kuna ugumu fulani. Na unajua katika kufanikiwa lazima kuwa kuna ugumu kidogo. Lakini nilishukuru Mungu, Yanga viongozi wangu waliweza kuelewa hiki kitu na waliweza kunirelease kusema bwana Saimon, sasa hivi unaweza Kwenda na nilipata baraka zote kiukweli, nimefurahi. Unajua timu kubwa kama hii kukupa baraka sio uongozi peke yake, hadi mashabiki pia walifurahi yani mimi kuondoka kwangu. Unajua kuna ile kuchukia, baadhi wapo waliochukia kwamba Saimon anaondoka, nani atakuwa mbadala wake? Unajua ilizuka mengi.
Yeah.
Lakini of course Yanga wana wachezaji wengi na walikuwa wachezaji wengi vijana. Nikisema wachezaji wengi vijana wapo pale kina Mwashiuya, wakina Emmanuel Martini, kipindi hicho mimi nipo, walikuwa wapati nafasi sana. Maadhi. Kwa hiyo ni kitu ambacho sasa hivi wale vijana waliokuwepo ndo kipindi chao sasa, na wao wanabidi waoneshe watu kwamba na sisi pia tuna uwezo kama wa Saimon. Kwa hiyo ni kitu ambacho mimi kwa upande wangu nimefurahi kutoka na huko nilipokuwepo sijutii kiukweli. Sijutii, ni sehemu ambayo kwanza nimeanza pale. Na mimi pale kwangu ni kama transit kama nilivyokuambia mwanzo, nahitaji pale nioneshe, nimeshaonesha lakini pia nahitaji kuonesha zaidi ili niweze kusogea kwenda sehemu nyingine, kwa sababu kila mtu anakuwa na malengo yake, na malengo yangu mimi kiukweli ni kufika mbali, na nina hasira yani ya kufika mbali, na namuomba sana Mungu anisaidie katika hilo.
Wengi wengi huwa wanaogopa, wanasema nchi hizi za kaskazini mwa Afrika kuna ubaguzi wa hali ya juu.
Ubaguzi ya.
Wewe ulikuwa unakwenda kule na ulishacheza mechi na timu ya taifa na nchi za kaskazini mwa Afrika na hilo ulikuwa uliona.
Yeah, tulishacheza na Algeria, Morocco.
Umepigana nalo vipi?
Kiukweli mimi nimefika pale. Mimi hilo swala hilo mimi kwa kweli sikuliona, kwa upande wangu sikuliona. Nimefika pale nimepokelewa vizuri na timu ile. Wameniweka vizuri kwa sababu wakati nafika nilikuwa na Dr. Chiboroa tulikopo wote, na yeye ndio alikuwa muda mwingi ananisimamia katika hivyo vitu vyangu mpaka nimefika kule. Kwa hiyo ni kitu ambacho kwanza kwa upande wangu pia naye namshukuru kwa sababu ni mtu ambaye wa karibu. Amekuwa ni mzazi wangu wa pili ukiacha na wazazi wangu ambao niko nao. Kwa hiyo mimi kwa upande wangu nasema kwamba hawakuonesha kitu chochote kwa upande wangu. Mpaka nimeanza kucheza mechi za kirafiki, mpaka nimekuja kucheza ligi. Kiukweli wameonyesha support nzuri kwangu. Mpaka sasa hivi nimekuwa ni mtu fulani, yani mpaka mimi najiona kama vile nilikuwa, yani kama vile niko Yanga, unajua nimezoeleka yani.
Yeah.
Yani nimezoeleka mpaka yani kwa muda mfupi tu.
Katika muda mfupi.
Nafikiri pia kwa hiyo kuzoeleka kwangu ni kwa ajili ya performance yangu uwanjani na kingine labda nidhamu. Na kwa sababu watu hawezi kukupenda, kukuappreciate. Nidhamu ni kitu muhimu sana kwa mtu yoyote, lakini kwa upande wangu mimi kazi yangu nasema kwa mchezaji nidhamu ni muhimu sana kwa sababu ile ni nchi ya watu, wana falsafa zao, mimi sizijui. Kuna vitu wanavyoviongea, wanaweza kawa wananiteta, wananisifia, mimi sijui, lakini nimeweza kukopi nao kwa muda mfupi. Na unaweza ukasema nawaelewa wanachoongea, kumbe vingine sivielewi, lakini nakuwa nafurahi tu muda wote. Yaani najiweka mazingira fulani kwamba nisifikirie nyumbani. Unajua hiyo nao kusema mchezaji anaenda nje, wachezaji wa Tanzania wanaenda nje afu wanarudi. Nafikiri nao changamoto kama hizo.
Sasa nataka kuja kuonyesha pamba. Unaona piga Rolex hivi unapata pamba mpya nini? Mashine mpya tayari. Nasikia wengi ndio wanapenda kuja kuonyesha hicho.
Mimi naamini Tanzania ni nyumbani bwana. Yaani nyumbani nyumbani, tutacheza huko nje, tutapata kama hivi nimepata holidays, nimekuja nyumbani, nakuja kuona familia, kama hivi nimepata muda wa kuja kuongea na nyinyi Azam. Ni kitu ambacho kwa upande wangu mimi nafurahi kwa sababu kule mimi sipati interview kama hizi. Nikimaliza mazoezi niko kwangu. Yaani ndio iko hivyo. Camp yenyewe tunaingia siku moja.
Yeah.
Tunaingia leo, kesho mechi.
Kesho mechi.
Yeah, iko hivyo, lakini Tanzania iko tofauti. Tanzania
Chiboroa, ulikuwa unapingana nayo hiyo. Ulikuwa unapingana nayo na Stuart Hall naye alikuwa anapingana nayo akiwa pale Azam kusema kwamba wachezaji ni watu wazima hawataki kukaa muda mrefu.
Huo ni ukweli kwa sababu unapokuwa na mchezaji ana professional mind kichwani, kwa nini umshikilie shikilie, umuonyeshe kwamba ni kujitia gharama tu kwenye timu ambazo mwisho wa siku unashindwa kuziendesha, sio? Kwa hiyo lazima ifike wakati mchezaji mwenyewe ajielewe. Na mfano mzuri mnausikia mwenyewe anakwambia camp siku hii moja nacho ni siku ya kujiandaa kwa ajili ya mechi kesho yake.
mechi.
Ndo maana yake. Ili kuwaweka kisaikolojia karibu, najua jamani kesho kuna mambo ya kusaiki wachezaji, sio? Kesho kuna game hivi tunataka tufanye, Saimon kumbuka hivi na hivi, mazoezi ulikuwa unafanya hiki. Kesho mnaenda mnapata matokeo na inawezekana. Sasa wewe kwa mfano unasafiri kwenda Mbeya camp. Dar es Salaam timu inatoka Mbeya kuja kucheza na wewe camp. What's that?
Gharama zinaongezeka.
Gharama zinaongezeka, mtu ajikuta unajiongezea mizigo mikubwa mpaka unashindwa kwa sababu ya kitu kimoja tu, kutowaamini watu wako wanaokusaidia kufanya, kwa sababu wao ni wafanyakazi. Sasa kama mfanyakazi mwenyewe anakuwa haelewi kazi yake na hajiamini, sijui utakuja umwamini nani.
Na Dokta, nigusie hapo.
Unaona? Ndio.
Katika masuala haya Msuva ameweza kuzungumza kitu ambacho wachezaji wengi huwa wakizungumzia au watu wengi wa habari huwa wanafikiria hawa wachezaji hawana fikra hizo ambazo wanazo, nidhamu, kujituma na kufikiria kwenda mbele zaidi kuliko pale walipo.
Ndio. Yeah. Yeah. Na kufikiria. Yeah.
Lakini pia kuna masuala mikataba. Nimeona wachezaji wengi akiambiwa uende ukacheze, kwanza anaangalia mzunguko wake ni ngapi.
Sio mengineyo, ni mzunguko tu kwamba nitazichuma kiasi gani.
Kiasi gani?
Sasa nyinyi mna manage vipi na mkiingia mikataba na kwa wachezaji wa Kitanzania kama amekubalika, huwa mnaingia mikataba namna gani kuhakikisha kwamba hata kama akitundika daruga lake basi mambo yake sio mabaya?
Kwanza lazima ujue unapo manage mchezaji, yani a proper manager mchezaji, hutakiwi kumfanya mchezaji ng'ombe wako wa maziwa. Mchezaji kama mchezaji unatakiwa umsaidie, wewe ni facilitator. Na kama ni facilitator, kazi zako ni nyingi, sio tu kumtafutia timu, ni pamoja na kuhakikisha kwamba unakuwa naye karibu, kumwelimisha nini anachotegemewa kukifanya katika professional life yake. Vitu vidogo vidogo hivi, kama mimi kwa bahati mbaya sana ni mchezaji mmoja ambaye anajulikana, lakini nao wengine, na nikikwambia wachezaji wangu ambao nilionao utakubaliana na ninachokwambia.
Yeah.
Vitu kama kugomea mchezo eti kwa sababu hujalipwa mshahara, hiyo sio professionalism life. Kwa sababu tajiri yako anakwambia subiri mshahara utakuja siku fulani, keep just working. Unatakiwa ufanye kazi. Kuna vitu huwaga tunawapa watu mfano hapa nchini, unakwenda kwenye nchi kwa mfano imeshindwa kuwalipa watu mishahara yao, sio? Lakini mara chache kusikia watu wanagoma kufanya kazi kama serikali imewaambia tutakulipeni, sio?
Yeah.
Endeleeni kufanya kazi, pesa ikipatikana si mnapata? Au una madai fulani serikalini. Mfano mzuri, mmemsikia hata Mheshimiwa Rais juzi juzi anasema tunalipa madeni yetu na vitu kama hivyo. Lakini kabla ya kulipa madeni umesha kusikia watu wanaodai wamegoma kufanya kazi? Hapana, kwa sababu ni professionals, wanaelewa wanachokifanya. Kwa hiyo unapokuwa na mchezaji kama huyu, lazima uingie kichwani mwake na aelewe hiyo sauti unayomwambia na aelewe umuhimu wa hiyo sauti unayomwambia. Sababu kwa mfano huyu, kama utakumbuka, kuna kipindi fulani kabla hajaondoka hali haikuwa nzuri kwenye klabu.
Yeah.
Watu walikuwa wanaandika hadi kwenye vyombo vya habari, Yanga wanagoma, wanafanya nini. Nadhani kati ya watu ambao walikuwa wanafanya mazoezi kila siku ni huyu. Kwa sababu nilikuwa namwambia, sikiliza, maisha yako unataka yaishie hapo? Jibu hapana. Kwa hiyo unapokuwa unagoma, watu wanaweka record. Kesho kutwa timu fulani itakuhitaji, watakublacklist kwamba wewe ni mgomaji,
Mkorofi.
mkorofi. Huwezi kupata dili sehemu yoyote, sio? Kwa hiyo wewe ukiwa una manage mchezaji kama huyu, hizo ndo sauti anatakiwa kuwa anazisikia. Hizo ni sauti za kujenga, ni sauti za kumsaidia. Kwa sababu sio tu uwanjani, uwanjani kule kocha anaweza kufanya vitu vizuri zaidi yako, kwa sababu ana coaches maarufu, wazuri na vitu kama hivyo. Lakini kwenye upande wa saikolojia na education, kumuelimisha mchezaji anahitaji sana vitu vya namna hiyo. Ili kule anakokwenda, usifikirie Saimon alipo hapa au yuko kule Morocco hana hardship. Kuna mambo magumu anakutana nayo. Lakini ashakumbuka vitu ambavyo tumekuwa tukiongea naye na watu wengine ambao yuko karibu nao, anamwambia, anayaacha, anaendelea na kazi yake kama kawaida.
Yeah, kuna kitu Saimon ambacho kimeongelewa hapa. Najua nitagusia baadaye tena, nitarudi kule kuangalia au nikukumbushie tu kwa sababu kitu kimoja kilichonifurahisha ni kwamba yani wewe ulivyosikia kwamba kuna Azam app ulikuwa mtu wa kwanza kudownload ili uweze kuangalia kile kitu kinachoendelea hapo.
Yeah.
Nafikiri kuangalia mabosi huku nitawaambia jamani, inabidi tupate balozi mwingine. Kumbe tunaye hapa Saimon ambaye yupo anaipeleka Azam TV.
Yes.
Yaani mimi sio mpira tu, naangalia vipindi vingi sana.
Vingi sana.
Mpaka tamthilia hizo unaziangalia.
Mpaka tamthilia, sipali zinanionyesha ZBC, sijui nini, zote zinanionyesha pale.
Uko vizuri babu.
Mimi naangalia vitu vyote. Si vitu vya Kitanzania wanaongea Kiswahili kuona kwa na
Unakumbuka
Jamaa kule
enjoy kiukweli.
nyumbani.
unaonyesha gochaga, unaambia hii TV yenyewe.
Yeah, wananishangaga huyu anaangalia mpira wa wapi?
Anakumbuka nyumbani.
Kwa hiyo mimi nawajibu naambia hii ni channel ya nyumbani. Kwa hiyo unaona wakiniona hivi, wakiniona nimeshikilia simu Azam TV naambia.
Sawa, sasa Saimon, kuna vitu vingi sana ambavyo Chiboroa amenigusa, naona kama vile vimekuwa vina synchronize kati yako na management yako.
Ndiyo, ndio.
Wachezaji wengi sana wakubwa hapa Tanzania sikuwahi kuwaona na wala sijawahi kuwaona wakiamua binafsi yao kwenda kujumuika na watoto ambao siku zote wanawaangalia na kutaka kujifunza kuwa kama wao.
Ndiyo.
Wengi huwa wafanye hizo charity za kwenda kukaa na watoto au kuwafundisha kile ambacho unakizungumza hivi sasa. Lakini uliweka ahadi na umerudi na umesema kwamba lazima ulifanye.
Ndiyo, ndio.
Nini kilikupa msukumo huo na kwa nini unadhani kwamba mchezaji wa kiwango chako au mchezaji anayecheza ligi kubwa anapaswa kufanya kitu kama hiko kwa jamii?
Kwanza kwa upande wangu kwanza naweza nikasema nashukuru Mungu kwanza hiki kitu ambacho tumekifikiria kuweza kukifanya. Unajua hivi vitu Ni as professional, ni vitu ambavyo vinafanyika sana nchi za wenzetu, nchi za jirani. Kwetu kiukweli havijawahi kufanyika, lakini nimeona kuna idea moja ambayo inafanana na ya kwetu, Amri Kiemba ameweza kuifanya hapa katikati.
Yeah.
Ya,
Ile mechi ya kustaafu waliofanya na mwenza. Yeah.
kuna vitu fulani waliweza kuvifanya na wao kupitia hawa vijana kuelimisha, niliona. Lakini ya kwetu sisi ni utofauti tu kidogo kwa sababu tuko na watoto kabisa. Kwa hiyo kingine kwanza kwa upande wangu naweza nikasema idea nzuri ambayo tumeitengeneza na meneja zangu, watu wangu ambao wananisimamia, ambaye ni Peter Simon ambaye yupo japo hatukufika naye, na Dr. Chiboroa ambaye muda mwingi nakuwa niko naye. Na waliweza kunishirikisha katika hili swala, bana Simon, tunahitaji kufanya hichi na hichi na hichi kwa sababu ya kwako wewe na pia kwa nchi. Unajua nchi yetu kiukweli kuna vitu vingi havikufanyika. Kwa hiyo kwa upande wako wewe tunataka iwe mmoja wapo uoneshe mfano kwa watu wengine na kwa wachezaji wengine. Na ukiangalia mimi kwa upande wangu pia nimefurahi, unajua ni kitu ambacho hata sikukifikiria kwamba kitakuwepo, lakini ni kitu kizuri ambacho mimi pia kitaniinua na ni kitu kizuri pia hata kwa watu wengine ambao watakuwa wanaangalia hiyo siku ya tarehe 2 ya ambayo itakuwa ni Jumamosi, na mimi watajifunza vitu vingi kupitia kwangu mimi, kwa sababu niko pale kuwakilisha Tanzania, niko pale kuwakilisha vijana wenzangu, lakini nitakuwa na vijana au niseme watoto, nitakuwa nao, nitawaelimisha kitu ambacho kipo, na kuna idea nyingi ambazo nitawasikiliza wao watakachoniambia, niwaambie, na pia nitakuwa na vya kwangu kama mimi, kwa sababu hata mimi pia kuna changamoto nyingi huko nyuma nimepitia nazo na mpaka hapa nilipofika.
Yeah. Asubuhi eh?
Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo mimi nitaongea pale, nitaelimisha vijana wenzangu. Najua pale pia kutakuwa kuna viongozi wengi wamekuja kunipa support, wamekuja kutoa support, kutakuwa kuna vitu vingi kiukweli. Kwa hiyo mimi kwa upande wangu nimefurahi, ni kitu ambacho kitainua vijana, pia kitainua pia na wachezaji wengine ambao watakuwa wanamwangalia Saimon, kwa sababu mimi naweza nikawa labda kama mfano kwa watu wengine pia. Kwa hiyo pia nashukuru sana, hata nyinyi wenyewe naamini mtakuwepo siku hiyo Azam kama Azam ya kitarushwa kipindi.
Kabisa. Moja kwa moja itakuwa.
Kwa hiyo ni kitu cha kujivunia kiukweli, kwa sababu kitu kama hichi unaweza kusema unafanya tu ili mradi uite tu watu kamera wachukue, lakini unashangaa media kubwa kama hii nayo inashiriki kuonesha kitu kama hicho.
Yeah.
Kwa hiyo ni heshima na ni kitu ambacho cha kushukuru, na mimi pia nawashukuru watu ambao niko nao karibu wananisimamia, na Dr. Chiboroa. Ni kitu ambacho kizuri kiukweli, ni mfano kwa watu wengine ya.
Mfano mzuri sana. Dokta, ulitoa wapi hiyo concept? Ingawa mimi pia nakuuliza, najua huu ni mwaka wa kwanza.
Ndio.
Kwa nini mwaka ujao tusimuone Saimon akiwa katika michuano ya UMISETA ambapo wanafunzi kutoka mikoa yote Tanzania nzima wanakuwa?
Hiyo ni vitu ambavyo vitafanyika. Labda nikwambie tu background kidogo, samahani kama nitachukulia muda. Sisi japokuwa tumekuwa tukifanya kazi karibu, especially mimi na Peter Simon, karibu na Saimon, tumeanzisha shirika ambalo tunaliita Intercultural Sports Development Initiative, na hili shirika limelenga kujaribu kuinspire maendeleo ya michezo Tanzania. Na tunachokifanya katika hilo shirika letu, tunafanya mambo makubwa matatu. Tunafanya utafiti, tunafanya mafunzo, lakini pia tunafanya huduma kwa jamii. Tulichoanza kukifanya Jumamosi tulikuwa tumeshakipanga, lakini tukasema tusikifanye hiki kitu mpaka tutakapokuwa tumepata ideal person wa kufanya naye kazi. Na mara nyingi unapokuwa unafanya activity kama hii, unatakiwa uwe na ambassador ambaye ni famous, ni mtu ambaye anaweza kaleta tofauti kwa watu unaotaka kufanya nao kazi. Sasa sisi kama ISDI tulikuwa tumeiandaa hii, tumetafuta tafuta vihela huko pembeni, tukasema tutengeneze hii kitu kwa ajili ya kuelimisha watoto kupitia michezo. Kwa hiyo pale kutakuwa na mambo mawili makubwa yatakayofanyika. Sisi pamoja na wadau wengine ambao tumewaalika, na lengo letu ni kuwaonyesha hawa wadau namna gani michezo ni mtambuka katika kusaidia jamii. Kwa hiyo tutakuwa na watu ambao watakao kuja kutoa mafunzo ya aina mbalimbali, ikiwa ni pamoja na mambo ya mazingira, afya, elimu, mambo sijui ya madawa ya kulevya na vitu kama hivyo. Lakini the way utakavyoifanya hiyo activity, na hiyo activity itafanywa kwa muda wa saa 1.5 tu, yani dakika 90 za mpira. Lengo letu ni kujaribu kuonyesha dakika 90 za mpira wa miguu zinaweza ku make difference katika community, especially kupitia watoto.
Okay.
Na tukaona kwamba hakuna mtu ambaye kwa sasa hivi Ni ideal kufanya hicho kitu kama Saimon Msuva au Mbwana Samatta kama ingekuwa na muda.
Yeah.
Lakini kwa bahati nzuri, kwa sababu sisi tuna access na Msuva kirahisi, ni kazi ndogo.
Ikawa ni rahisi zaidi.
Unajua WhatsApp tuko na Msuva muda wote. Tukamuomba, tukamweleza na ni concept yetu. Na mimi kama mimi namfahamu Msuva kwamba ukiacha hii tunaofanya kesho kutwa ya watoto mpira, lakini Msuva sijui kama vyombo vya habari mmekuwa mnamfuatilia, kila anapokuja amekuwa na tabia ya kwenda kwenye kwa yatima na nini na kufanya vitu kama hivyo.
Yeah.
Yaani mtu ambaye amekuwa ana program zake mwenyewe.
Amekuwa kwa jamii zaidi.
Kama unavyoelewa, unapokuwa unaishi na wazazi wa namna fulani, basi unaendelea kuwa kama wazazi wako.
Yeah. Church boy.
Church boy, sio? Kwa hiyo anaendelea kuhudumia jamii kwa staili hiyo. Kwa hiyo sisi haikuwa kazi ngumu sana kumpata Msuva, na tunamshukuru, tunakushukuru sana kwamba umekubali, na siku hiyo huyu ndo atakayekuwa head coach wetu.
Wow.
Na tutakuwa na watoto 200 uwanjani. Tunawaomba tu kwa sababu tuna uhakika Azam TV itakuwepo, watashangaa kuona jinsi uwanja mmoja unavyotumika kwa watoto 200 kwa dakika 90, na wote watacheza mpira na wote watapata mafunzo ambayo tunataka wayapate, mafunzo mengine akiwa anaanzia kwake mwenyewe Msuva.
Simon mwenyewe.
Na tutahakikisha kwamba Msuva amefundisha kila kundi kwa mazoezi atakayotaka yeye kuwafundisha siku hiyo. Kwa hiyo ndo kifupi tu cha activity yetu tutakao tunaifanya. Kwa hiyo kwenye upande wetu wa SDI, hiyo ni shughuli zetu za kijamii ambazo tunajitolea, tunatafuta resource, tunakwenda kuwasaidia jamii kujifunza vitu ambavyo tunaviona ni vya msingi kwa rika fulani la na kwa siku hii ya tarehe 2 tumechagua rika la watoto wadogo ambao wana interest na mchezo wa mpira wa miguu, basi wakapate kitu kingine zaidi ya mpira wa miguu.
Okay. Well, mtazamaji wa Azam TV umeweza kusikia japo kwa uchache WEDNESDAY night hiyo ikikupa uondo uondo, kushoto kulia, kushoto kulia, kushoto kulia, kuhusiana na vitu viwili vitatu. Lakini kabla hatujamalizia, Simon, najua kwamba tutakuwa na exclusive interview. Kuna mambo mengi sana au mambo mengi sana vijana ambao hutayasimulia pale au hutaweza kuyasimulia leo, lakini ukikaa umerelax kwenye kochi unaweza ukazungumza mengi sana ambayo yanaweza yakamuinspire kijana wa Kitanzania kuto kukata tamaa, kumwamini Mungu kama unavyoamini wewe kwa muda mrefu.
Ndio. Ndio.
Na najua ili wimbo ulikuwa unapigwa na mama na baba muda mrefu sana, hata ukipokea zawadi kwanza lazima uambie upige zile ishara zenyewe za kupokea zawadi. Lakini labda kwa hii ngazi nataka kumuonyesha Simon kitu kimoja. Hebu muonyeshe ile, tuanzie pale penalty moja ile Singida. Singida pale. Muonyeshe Singida. Muone penalty. Hii penalty timu yako ya zamani ilikosa hii.
Ndio.
Sawa.
Ndio.
Najua ulikuwa kwenye Azam app, sijui kama ile
Yeah, nilikuwa na
Uliangalia?
Samsung yako, sijui iPhone kama ukuitupa chini. Lakini wakati action inakuja sasa na baada ya kukosa hii penalty. Simon.
ndio.
Baada ya kukosekana hii penalty na kocha wako wa zamani Hans anashika kichwa. Wanaenda kupeleka huu mpira. Na uzuri kwamba huyu aliyekuwa anauchanganya mpira siku hiyo ndio yuko hapa leo hii anatuchanganyia. Baada ya kukosa hii, kwa feeling yako ya ndani ya uwanja ulikuwa unaona nini kinafuata sasa kwa upande wa Singida?
Yani kiukweli unajua penati kwanza, mimi nasemaga inaga mwenyewe. Lakini pia penati kama penati, unapochagua kwamba mimi napiga upande huu basi
Na hii action ndio nataka nikuulize. Angalia Rostan alichofanya. Angalia muda aliotumia. Angalia alichokifanya Rostan kwa muda huu. Wewe ukiwa unaenda kupiga penalty na kipa anachukua muda wake. Kwangu mimi niliona kwamba kama kipa ana concentration. Sijui wewe baada ya muda huu, angalia muda aliochukua hapa. Msuva.
Yeah.
Haya, niambie hapo ndio unaenda kupiga penalty wewe.
Unajua magolikipa na wao wanakuwa na, ujue huyu ni golikipa. Anasema ana ile kwamba nikimtishia labda mpigaji penati, nikimtishia atatetemeka. Umeona umeonesha hata action, umeona umeonesha pale kwamba anatetemeka, yani ameonesha mikono kabisa kwamba anatetemeka.
Wakati ameushika mpira.
Lakini mchezaji kama mchezaji tayari concentration yake amesema mimi nitapiga kushoto. Na amepiga kweli kushoto. Hakutaka kumsikia, yani hakutaka kudili na golikipa.
Wala kumwangalia tena.
Lakini golikipa yeye ilibidi kama unavyosema, ilibidi akae golini aangalie tu mpira. Lakini ndo kila mtu anakuwa uwanjani.
Na zilikukuta hizo kakuta mwendo kasi hapo, ulipiga penalty kadhaa ambazo zilipiga piga juu. Ile hali inakuwaje bana?
Mimi Penalti ambayo nimepiga juu nakumbuka ambayo tulicheza na Mtibwa Morogoro ile, alafu ndio timu tunaelekea mwishoni mwishoni. Alafu na mimi nilikuwa nataka kufungaji bora nakumbuka hiyo mwishoni mwishoni. Nipiga nikaipeleka juu.
Ulikuwa umepania kupiga mambo ya juu au umepiga shuti kwamba kipa
Yaani kwanza cha kwanza yule kipa aliyokuwa pale ni kipa ambaye nafahamiana naye. Said Ndude nafahamiana naye.
Nduda
Alafu cha pili tayari amekuwa na confidence, namjua huyu anapopiga. Ili yani anaongea kabisa, najua anapopiga na msipate shida.
alikuwa anaongea hivyo kabisa.
Ili hali mimi ikaniingia. Yaani ikaniingia kabisa, wala nisifiche. Ili hali ikaniingia, lakini nikasema mimi napiga. Kiukweli napiga, na nilipopanga kupiga napiga hapo hapo. Nilipanga nipige katikati anapotoka. Lakini nimepiga mpira ukaenda juu.
Do.
Ya, mpira ukaenda juu, na ni kitu ambacho kiukweli ndio hicho ninachosema concentration, kwamba bana nimepanga mimi napiga upande wa kulia, basi piga upande wa kulia.
Hebu nipe na ile Azam ile bwana. Simalize na Yanga. Hebu nipe na Azam, ile Azam pale, ile ya Chamazi pale, Mtibwa. Kwa moja ya Mtibwa hapo ngazi. Najua hiyo ukichanganya hiyo. Maka namwangalia Msuva na kuangalia kama vile uko uwanjani. Penalty ndo kama hivyo tunavyoziona tayari. Zilienda unajua nane hapo Tinoko wewe. Sasa unavyokuwa huko katika hali hii kwamba wewe ukienda ukipiga ya 9 unakuwa katika hali gani Msuva?
Kwanza ukiangalia kwanza unaona kabisa mimi sasa hivi napoenda kupiga hii penalti ni watu wote kwanza wananiangalia mimi. Yaani kwanza wachezaji wenzangu wanatamani mimi nifunge, sababu ni penalti, ukiangalia penalti za mwisho hizi. Kwa hiyo ni penalti bwana.
Tinoka alicheza mbili au ilikuwa moja?
Nasikia Gremolis waga akosagi hivi.
Nani
Gremolis akipataga penalty za mwisho waga akose.
akosagi? Yaani akosagi. Mimi si nimecheza Azam. Akosagi. Nimecheza Azam pale toka niko mdogo. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye nimemzoea, akosagi penalti.
Kwa nini? Sisikia historia Agre kukosa.
Yaani hata mimi sijawahi kumuona kwa kweli anakosa. Yaani unajua kipaji Mungu amempa kipaji hicho. Ni mpigaji penalti mzuri. Mpigaji penalti mzuri sana kiukweli sio.
Lakini kwa Mtibwa kuweza kumaliza hivi na goli ambalo Dilunga alifunga na Dilunga akaenda akafunga tena na Stand United, yani Dilunga amekuwa akipiga tu haya magoli. Labda sasa mimi namalizia na wewe Simon, tunaangalia fainali ya namna gani? Nakumbuka mimi kumbukumbu yangu nakumbuka, najua atakuwa anaangalia. Mheshimiwa Mwigulu Nchemba alikuwa bosi wako Yanga na ni mshabiki wa Yanga ambaye haiwezi kapingika, ni mmiliki wa Singida United na lazima awe mshabiki wa Singida United.
Ndio. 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 Ndio.
Wewe Simon pale tu kwenye mechi ya Azam uliumia vile. Yeye unadhani anaweza akajigawa vipi? Ajiweke wapi hapo? Wewe kwa ushauri wako ajiweke wapi katika hii finali ili asipate matatizo makubwa yani?
Unamzungumzia nani hapo? Kiongozi Mwigulu ama?
Na mwenyewe Mwigulu sasa. Yanga ipo. Yanga ipo, anacheza na Mtibwa. Akae vipi hapo?
Anasema hapo kiukweli atasimama yeye kama yeye. Unajua tayari ameshakuwa bosi pale. Kwa hiyo ni kitu ambacho kwanza lazima ataipa hamasa timu, ataiandaa kisaikolojia kwamba sasa jamani tunaenda kwenye, ukiangalia kwenye ligi wamepotea, yeah.
Yeah. Perform, yeah.
Kwa sasa hivi concentration yao yote imehamia huko. Kwa hiyo kikubwa wao watajiandaa wao kama wao. Kwa hiyo kikubwa wao maandalizi yao yatakavyokuwa mazuri basi watachukua kombe.
Naam. Mtazamaji wa Azam TV, Simon Epigoli Msuva akiwa na Dr. Jonas Chiboroa wakiwa ndani ya Wednesday Night Live, tukipata machache kuhusiana na Azam Sports Federation Cup, lakini kile ambacho Msuva anakifanya kule na kliniki ambayo ataiendesha Kidongo Chekundu siku ya tarehe 2 asubuhi. Anapiga asubuhi, jioni anapanda ndege kwenda kuangalia fainali za Azam Sports Federation Cup pale Arusha. Kwa yoyote ambaye atapenda kumleta mtoto wake, atapenda kuona kile ambacho kitaendelea pale, basi asikose au asisite kufika Kidongo Chekundu. Kwa wale wa Arusha basi ndio kimeanza, na wale ambao mlikuwa mna hamu ya kumuona mtamuona Simon akifika kushuhudia fainali hizo. Nashukuru sana Simon kwa kuweza kufika hapa. Doctor, usipotee tena kwa mara nyingine.
Kosa.
Asante sana.
Nashukuru sana.